Shukrani sana kwa kuendelea kuifuatilia Sports AM. Nilikuwa nataka kusema Azam Sports. Karibu sana tena kwa mara nyingine tena katika Sports AM. Jina langu ni Moses Mohamed na huu sasa ni wasaa wa kuungana na wachambuzi wangu watatu ambao tayari niko nao hapa studioni tuweze kuangazia mengi ya kimichezo. Kubwa zaidi haliwezi kuwa la Feisal Salum Feitoto kwa sababu lile bado lina ukakasi. Kubwa zaidi ni Dar es Salaam Derby hii leo. Habari za asubuhi jamani.
Nzuri, kwema.
Salama.
Kwema.
Sisi
Kwema kabisa.
Salama kabisa.
wazima, hofu kwako.
Dua Said, kuna swali niliambiwa nikuulize na Kazumari. Kwa hiyo hilo ni la kwako peke yako nitakuuliza.
Haina tabu.
Lakini swali la jumla kwenu nyote. Clecence, unamuona Feisal Salum Feitoto akiwa sehemu ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans leo?
Sina taarifa rasmi, lakini kwa taarifa ambazo ziko kwenye mitandao tu, sidhani kama anaweza kuwa sehemu ya kikosi.
Ukurasa rasmi wa Yanga unamjibu Feisal Salum kwamba huwezi ukavunja mkataba hivyo. Kuna vipengele hivi ambavyo vimekiukwa katika hicho ambacho umejaribu kukifanya cha kuvunja mkataba. Kwa maneno hayo tu, unamuona Feisal Salum katika kikosi cha Yanga leo?
Shida kubwa iko ni kwamba hakuna taarifa rasmi, lakini taarifa ambazo zipo ni kwamba hayupo kwenye taarifa tu za kwenye mitandao ambazo sio rasmi kwamba hayuko sehemu ya timu, hata huko kempu kwenye maandalizi ya timu kuelekea kwenye mechi hayupo.
Hayupo.
Taarifa ambazo sio rasmi kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye
Kutokana na hizo taarifa zisizo rasmi, unamuona Feisal Salum katika mchezo wa leo?
simuoni
Humuoni.
simuoni. Ni doubt kwa kweli.
Mbwaduke, unamuona Feisal Salum katika mchezo wa leo?
Yeah. Kama haya yote yanayojiri mitandaoni kwa taarifa anazosema zisizo rasmi, maana rasmi ni chache, ni pamoja ile taarifa ya Yanga kusisitiza kwamba wao ni mchezaji wao halali, ni pamoja na ile taarifa ya Feisal Salum kuonyesha dhamira yake ya kutaka kuondoka kwa mwajiri wake.
Ndio.
Haya kama ndivyo yalivyo, simuoni kikosini, kwa sababu mpira maandalizi yake sio tu ya kifiziki, ya kimwili uwanjani, lakini pamoja na kiakili, ambayo yaweza ikawa Feisal kiakili hata kama wanamalizana kwa haraka haraka anaweza kawa yuko sawa kihivyo, lakini hata mjumuiko ndani ya timu, ile team work spirit, kama mtu amefanya hivi afu baadaye anakuja apate namba, kwa sababu kwa vyovyote vile final touches za kuelekea mechi hii, kwa maelezo haya tunayoyapata sisi wa nje, hakushiriki.
Hakushiriki.
Sasa makocha huwa wa entertain namna hii, hata uwe mzuri vipi kama hujashiriki final touches, vinginevyo tukimuona basi tunaweza ukaona yote yanayojiri ni sanaa fulani katika soka, ujue na mambo mengi
Dua Said, wewe umechezea klabu ya soka ya Simba, wapinzani wa jadi wa Yanga, pengine vitu vya aina hii vimekuwa vikitokea pia katika wakati wako. Unamwona Feisal Salum katika mchezo wa leo?
Naweza kusema kwa mechi ya leo Feisal kama simuoni, nitakuwa sipishani sana na maneno aliongea Mbwaduke, kwa sababu unapokwenda kwenye game kama hii ya derby, kwanza unatakiwa kichwa chako kiwe tayari na game,
Kiwe tayari.
Kimefocus na game.
Kimefocus na game. Sasa endapo Feisal leo yale yanazungumzwa katika mtandao kama yatakuwa ya kweli, alafu Yanga walazimishe Feisal awe mmoja katika kile kikosi ambacho kitaanza, basi moja kwa moja kwa upande wa Feisal chochote kinaweza katokea uwanjani, alafu watu wakapata jibu ambalo sio sahihi. Moja. Na endapo kama kweli atakuwa ni ya uongo, Feisal atakuja kushiriki kwa nguvu zaidi kuonyesha kama bwana, mimi sasa yale yalikuwa yanazungumzwa kwenye mtandao ni maneno ya watu tu wameyatunga. Yule Feisal mlikuwa mkimsikia ni wa Yanga, sasa ndio huyu.
Haya bwana. Haya bwana. Haya bwana. Burudani yake ikitokea tukamkosa. Burudani yake Clecence, unafikiri bado yani tutaimisi pale katika ule muunganiko wa kikosi cha Yanga?
Of course.
Ama tunaweza tukapata mbadala ambaye anaweza akatugea kitu cha yani burudani ile ile?
Of course Feisal Salum tangu amejiunga na Yanga amekuwa mchezaji wa kikosi cha kwanza cha Yanga. Lakini zaidi hata katika hii misimu mitatu hii kiwango chake kimekuwa Kimeimarika sana. Alikuwa akicheza kama mchezaji ambaye amekamilika. Composure yake na nini. Obviously Yanga kama Yanga kwa sababu ashakuwa sehemu ya timu moja kwa moja. Yanga nafikiri na Nabi kama kusingekuwa na matatizo yanayoendelea kuhusiana na kwamba sijui ameomba kuondoka kutaka kwenda huko Azam na nini,
Haya yanayoendelea. Hajaomba
na hajasema kama hajataja
Hajataja timu.
haijatajwa timu yoyote.
timu, tuseme kama hajasema yeye ameaga tu, unaona, ila speculation kwamba zinahusishwa ni tetesi na Azam, anahusishwa na Azam.
Zinahusishwa.
Yanga angependa kuwa naye na Nabi angependa kuwa naye, ingawaje pia Yanga wana kikosi kipana ambacho inaweza kucheza pia na kikapata matokeo hata bila ya Faisal. Kwa mfano katika namba 10 role wanaye Stephane Aziz Ki. Lakini pia occasional Yanga pia wamekuwa wakimtumia mtu kama Faridi Musa katika namba 10 role. Kwa hiyo Yanga wana
Bado wana uwezo wa kutugea burudani.
uwezo kutoa burudani hata kama Faisal atakosekana.
Mbwaduke, kwako wewe unaiona ile ladha ya Faisal ikipatiwa mtu mwingine mbadala akatugea sisi wapenda soka?
Yeah. Kuna mambo mawili. Ya kwanza, Yanga kama timu hivi karibuni imekuwa ikicheza kimfumo zaidi, sio kutegemea mtu mmoja mmoja. Japokuwa katika hiyo mifumo ambayo inafanya ukifuatilia vizuri, Yanga performance zake nyingi, wapinzani wake huwa wana suffocate, wanakuwa dominated katika mechi kuanzia 60% kwenda juu, mechi zote za ndani na kimataifa, ukiondoa chache chache ikiwamo mechi dhidi ya Simba, mechi dhidi ya Kagera Sugar pale uwanja wa CCM Kirumba.
Sisi Kirumba pengine dhidi ya Azam katika Dar es Salaam Derby ya nani ya kwanza.
Wengine wote yes, ile ilikuwa kama 50-50 fulani, waligawana vipindi, ile ya mbili mbili. Kipindi cha kwanza Azam walitawala, kipindi cha pili Yanga wakaichukua kupitia Faisal Salum pia katika walioleta mabadiliko kipindi cha pili. Kwa hiyo Yanga inacheza kimfumo zaidi, lakini wakati inacheza kimfumo zaidi, mambo yakiwa magumu, kunahitajika individual brilliances, vipaji binafsi na maamuzi binafsi ya mchezaji mmoja mmoja.
Brilliance.
Hawa ambao huwa wanafanya maamuzi binafsi pindi timu inaposhikwa, mfumo unaposhindwa kuwaletea matunda mema, ni pamoja na Faisal Salum, ni pamoja na Fiston Kalala Mayele. Na ndio maana unakuta Faisal Salum japokuwa sio mara zote anacheza kwenye 18 kwenye ya wapinzani, lakini ana mabao 6 mpaka sasa, lakini ana assist 2. Hapo hatujahesabu pre-assist. Ana muunganiko mzuri sana wa kiumeme na hao wengine tunaowataja. Unapozungumzia Fiston Kalala Mayele mara kibao, hata ukizungumza naye anakuambia kwamba anajisikia comfortable, anajisikia furaha na amani kwa kuwa na watu akiwamo Faisal Salum.
Faisal Salum.
Yes.
Huyo Faridi Musa, yani kutoka kwenye flanks za kulia, flanks za kushoto, kiunganishi kutoka nyuma. Faisal Salum unapozungumzia uwezo, ndio maana katika discussion zote hamna hata mmoja anazungumza hasi kuhusu Faisal Salum juu ya uchezaji wake. Mijadala ipo ni juu ya hatua anazochukua katika kutetea anachoita maslahi yake, sio uwezo. Ushahidi, mechi iliyopita ya Yanga dhidi ya Azam, Yanga mpaka half time mzani ulikuwa umeelemea, hali ilikuwa ngumu kwa sababu profesa, wanamuita profesa yenyewe, mimi sina kama ni profesa Nasreddine Nabi ni mzuri sana wa kusoma mchezo na kuleta mabadiliko.
Ndio. Mohamed Nasreddine Nabi.
Katika karata zake alitumia kipindi cha pili dhidi ya Azam, nimekugusia hapa, ni pamoja na kumuingiza Faisal Salum. Alifunga mabao mawili ambayo mechi ikaisha 2-2. Ni maamuzi ameshafanya hizo katika mechi kadhaa. Hata mechi iliyopita dhidi ya Coastal Union, Yanga wamedominate mpira, wanamiliki, lakini kwenye final touches za kupeleka mpira wavuni kulikuwa na shida shida.
Churches.
Kuna mmoja mwenzake alikuwa nadhani Aziz Ki anawatoka, anawatoka, anachelewa, alichofanya aliwahi akaupitia ule mpira akafunga goli la tatu kama unakumbuka vizuri.
Goli la tatu na nakumbuka.
Huyu ndo Faisal Salum. Sio hilo tu, yeye ni kiraka versatile tunasema. Faisal Salum ana faida ya kwamba pale mbele ambako hivi karibuni ndo tangu aingie Nasreddine Nabi amemhamishia, amekuwa akifanya vizuri sana. Lakini kiasili huwa anacheza kutokea deep nyuma huko. Ameshathibitisha ni mzuri sana. Akitokea kulia ni mzuri, akitokea kushoto, lakini ni mzuri sana wa second balls. Yaani mipira ile ya pili, hata third balls, mipira ya tatu, yani imepigwa, watu wameokoa, umerudi.
Naam. Umerudi.
Faisal Salum huwa anamalizia. Lakini ni Faisal Salum huyu huyu msimu uliopita ambaye aliiwezesha Yanga kufanya performance ambayo haijatokea misimu 12 iliyopita. Yaani namaanisha kwamba katika timu mwisho wa msimu ukitaka ufanye performance ni pamoja na kipimio kimojawapo, unachukua kukiwa kuna kitu kinaitwa ceteris paribus, kila kitu kimeenda constant kama kilivyo.
Timu inatakiwa ipate 100% ya matokeo.
Ndio.
Maana yake msimu uliopita 100% ni pointi 90.
Katika maana kwamba michezo 10, michezo 30 ya ligi umeshinda yote.
30 ushinde yote na pointi 90. Sasa Yanga msimu uliopita ilipata pointi 74. Ukiweka kwenye performance 74 kwa 90, kama una calculator yako weka 74 chini 90 zidisha mara 100 tupate asilimia, utapata 82.222222 to infinity. Hiki ni kiwango cha juu hakijawahi kufanywa na timu yoyote wakati ikichukua ubingwa katika misimu 12 niliyoifanyia utafiti. Inayofuatia labda inakuwa Simba. Simba wakati inachukua ubingwa mechi zikiwa 30 na
32, kwa 32, 34.
34 juzi juzi tu hapa nazungumzia Simba ya 2018 19.
34.
Kuna Simba ilipata hivi pointi 93 2018 19. 93 katika timu 38. Maana yake hapo unazungumzia pointi 114 katika ile hesabu zangu za kwamba 38 mara 3 ina maana inazaa pointi 114.
Ndio.
Simba iliwahi kupata pointi 93, ni za juu mno. 93 ukiweka chini ukiweka 1 1 4, yani 114, zidisha mara 100 utapata pointi 81.5789473 684, around nayo 82%.
Ukafanya mara 100.
Unaona hapa sio mbwembwe, nimezitaja nyingi hizi decimal points.
Naam.
Maana yake kuonyesha ukiziround ile 82.222 nayo ni 82 kimahesabu, na hii 81.5 plus ukiround ni 82.
81.5 ukiround inakuwa ni 82.
Nimezitaja kwa uhalisia kuonyesha kwamba 82 moja ni kadirio la above 82, moja la below 82.
Ni 82
Kwa hiyo ukizipanga hivi katika misimu 12, Yanga iliyopita ndo best performance ever kwa misimu 12 iliyopita. Inayofuatia inakuja Simba 2018 19 iliyoshiriki robo finali ligi ya mabingwa Afrika.
Ndio itakuja Simba.
Simba ile ya kina Okwi Boko, kina James Kotei, kina Nicolas Gian, kina Niyonzima. Umeshaona eh? Nimetaja yote kuonyesha kwamba sasa hiyo Yanga ya msimu uliopita huo linchpin pale kati Faisal huwezi kumtoa. Kwa hiyo ana umuhimu. Isipokuwa kwamba sasa kwa usajili waliofanya mwaka huu Yanga, maana yake faida nyingine kidogo ni kwamba itamshushia mzigo kidogo Profesa Nabi katika upangaji kikosi, kwa sababu alikuwa na wakati mgumu. Anamtamani sana Faisal Salum atoke kwenye shimo, media punta, anganche, fantasista, shimo, yani nyuma pale ya center forward na mbele ya viungo hapa.
Center forward na mbele namba 8.
Sasa Faisal Salum amethibitisha kwa vizuri, alafu kuna mtu natural yeye ni namba 10 na amethibitisha hilo akiwa huko Ivory Coast, nazungumzia Aziz Ki.
Aziz Ki.
Kwa kiasi kwamba wakati mwingine mwalimu anapiga hesabu zake. Kuna kipindi mpaka watu mashabiki, kwani unatumia yote ya moja? Mwalimu alikuja kupata formula anayojua jinsi ya kutumia na ananufaika nao wote. Lakini sasa ina maana ule kuondoka, maana yake ni wakati sasa Aziz Ki sasa athibitishe, maana sasa ana uhuru wa kufanya hicho ambacho kinatarajiwa katika nafasi ya namba 10.
Iwapo ataondoka
Ataondoka, majibu yake ndio hivyo. Yanga katika usajili msimu huu wamesajili wachezaji wa kutosha sana wa kuweza kujaza hizo nafasi, isipokuwa Faisal Salum atabaki kwa Faisal Salum. Lakini kwa maana ubora wa wachezaji tena hao sasa watakuwa na mzigo, maana kuna wengine wana mikataba mizuri sana Yanga. Yanga uongozi imefanyia vizuri sana, ni wajibu wao sasa kudeliver. Yanga ukiwatajia wachezaji mmoja mmoja, wote ni wa kiwango cha juu mno, kuanzia wale wa kimataifa na waloko.
mpaka ndani.
Sasa wao wavae viatu ikitokea hicho nachosema, tunazungumza nini ikitokea, maana ni mchezaji wa Yanga, tusijisahaulishe.
Naam, kabisa.
Ikitokea wapo ambao watakuwa na mzigo sasa kufanya kama performance kama ya Faisal Salum au zaidi, kwa sababu kwa Yanga hii wewe kitendo ukishasajiliwa tu, yani wewe ni wa kiwango cha juu mno, unatakiwa udeliver pale uwanjani, sio kusotea benchi kula mshahara tu kila mwezi.
Dua Said, iwapo Faisal Salum hatutomuona leo, unafikiri kikosi cha Yanga kina mtu ambaye anaweza akatuletea ladha haswa ile ambayo huwa inatolewa na Faisal Salum katika mchezo muhimu kama huu wa Dar es Salaam Derby?
Naam. Kwa upande wa Yanga, kutokana na usajili wao waliofanya, inawezekana Faisal hata kama akiwa hayupo pengo lake usilione, lakini kuna kitu kimoja ambacho kinabaki kuwa katika uchezaji wa mpira, hamwezi mkafanana na vitu vyote, hata kama wewe una uzuri wa aina gani. Hii leo tunaweza kusema Aziz Ki ni Aziz Ki na Fei anabaki kuwa Fei. Yale anayoyafanya Fei Aziz Ki mi bado sijaona kumfikia Fei. Na ndio maana kuna kipindi Fei ilifikia hatua mpaka tukasema anao uwezo wa kucheza hata Barcelona.
Amenyumbulika.
Hivi kauli ile ilikuwa ni kauli ya majumui.
Unajua kauli inaendana na vitendo. Huwezi leo ukaambiwa wewe unaweza kucheza Barcelona wakati kuna vitu ambavyo tunajua kabisa wewe havikizi kufika hatua ile. Lakini kwa mtu kama Fei katuaminisha. Na ndio maana naye mwenyewe kajiamini kwa hili ambalo linalosemwa sasa hivi. Hangekuwa anajijua hana uwezo wa kuitingisha, mimi naweza kusema labda kuitingisha kwa sababu hatuna uhakika.
Yeah.
Lakini kutokana na uwezo wake tayari ndani ya moyo wake na kichwa chake kinampa kujijua kama bana, mimi nina uwezo wa aina fulani ambao hata kama nitawaambia Yanga basi leo wanaweza wakasikiliza labda yale maombi yangu, na kama yuko serious kweli kwa kile ambacho anataka kukifanya, anajijua bwana yeye ana uwezo wa aina fulani. Kwa hiyo kukosekana kwa Fei kuna vitu vitakosekana, lakini vivyo kuna watu ambao wanaweza kuziba, lakini Fei atabaki kuwa Fei, Aziz Ki atabaki kuwa Aziz Ki.
Haya bwana, hayo yalikuwa ni maswali ya jumla kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, na hususan kwa umuhimu zaidi ni mchezo ambao tunatarajia kwenda kuutazama baadaye hii leo kati ya Azam FC dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mchezo wa raundi ya 18 NBC Premier League. Tutakuja kuutazama huo mchezo punde kwa kina zaidi kiufundi, lakini kwa haraka haraka naomba niulize, Simba jana wamemtambulisha Saido Ntibazonkiza kama mchezaji wao mpya wakimsajili kutoka Geita Gold. Clecence, Saido Ntibazonkiza kwenda Simba wakati huu, na mimi nakumbuka kwenye Sports AM iliyopita moja kati ya mapendekezo yalikuwa yametolewa hapa na Sekilojo Chambua pamoja na Dua Said ni Simba kupata central striker ambaye atakwenda kuwa mbadala wa John Raphael Bocco. Sitaki kukuuliza kwamba je, huyu ndiye mbadala. Nataka tu kukuuliza mchango wa Saido Ntibazonkiza pale Simba. Kwako wewe unauonaje kwa usajili huu?
Saido ni mchezaji mwenye experience na ameonyesha hiyo hata katika timu yake ya Geita baada ya kuachana na Yanga. Miongoni mwa wachezaji walioperform vizuri katika timu ya Geita ni Saido.
Saido Ntibazonkiza.
Nafikiri ndo sababu ambayo hata Simba imewashawishi kuona kwamba wanamhitaji. Lakini kwa hiyo anaenda kuongeza ubora na experience kwenye ndani na nje ya uwanja. Lakini nikimwangalia zaidi Saido ni mchezaji ambaye anaweza kucheza katika position nyingi pale. Unaona, anaweza kucheza kama striker, lakini anaweza kucheza kama nyuma ya striker. Unaona, lakini sometime hata akiwa Yanga huko akiwa akitumika pia
Tukia pembeni.
akitokea pembeni. Kaja nikiangalia nafikiri pia Simba wanataka pia hata anapokosekana Chama kuwe na mtu ambaye kidogo anaweza akabeba ile pressure ya Chama, akabeba ule umuhimu wa Chama kwenye timu yao. Maanake imeonekana kwamba kuna shida kidogo pindi wanapomkosa Clatous Chama.
Subiri hapo hapo. Dua.
Naam.
Wiki iliyopita anachosema Clecence ilikuwa ni kauli yako kwamba moja kati ya maeneo ambayo uli-identify maeneo matano, miongoni mwa maeneo ambayo ulikuwa umeyataja yalikuwa ni mbadala wa Clatous Chota Chama, iwapo inawezekana Simba kusajili mtu wa aina hiyo ili hata kama Chama kwa sababu zozote zile atakuwa amekosekana, basi ile rhythm ya timu isiweze kukosekana pindi anapopatikana huyo mtu.
Ndio.
Saido Ntibazonkiza ndicho hiki ambacho anachojaribu kusema Clecence kwamba pengine huo usajili ni kwa sababu ya ubora huo kuwa kama mbadala wa Clatous Chota Chama.
Anavyosema sipingani naye sana Kunambi.
Clecence.
Saido ni mchezaji ambaye anaweza kulikava kucheza kama Chama, lakini si uwezo ule ambao anao Chama, kwa sababu Chama ni mtu ambaye ananyumbulika, ambaye wewe unaweza ukahisi mimi naenda pale kuchukua mpira na usiupate. Lakini Saido ana uchezaji ambayo wa kuonyesha kwamba mimi nimemachua, yani ana uzoefu. Na hasa nikichukulia kwa mfano hizi international game, kwa mtu kama Saido, Simba hawakufanya makosa. Labda tatizo litakuja tu kutokana na heji ambayo Saido heji yake inavyokwenda.
Iko na.
Labda Simba wamemchukua kwa ajili ya international game, au atacheza ligi, lakini ni muda mfupi ambao Saido ataisaidia Simba.
Simba.
Nilitegemea wanaweza kutafuta mchezaji ambaye labda atakuwa na umri mdogo kwa ajili labda ya kuchukua miaka mingi pale Simba, lakini inaonekana katika ile scout ambayo wameifanya inawezekana ikawa ngumu, na ugumu wake umekuja kwa sababu Saido tumemuona na uwezo wake tumeuona. Kwa hiyo Simba hawajafanya makosa makubwa sana kumsajili Saido, ataisaidia Simba.
Clecence, tuendelee.
Ni kweli kama ambavyo Dua Said ametoka kuzungumza hapa.
Yeye anakubaliana na kile ambacho ulichokuwa umekisema wewe, ingawa mmetofautiana kidogo.
Yes, lakini mimi pia nakubaliana naye kwamba Saido ana unyumbulifu kama ambao Chama anaweza kuwa nao na uwezo wa kuzunguka eneo kubwa kama ambavyo Chama anaweza akafanya.
Chama anao.
Lakini at least ni mtu ambaye anaweza akakaa na mipira na kuipush timu katika final third, ambapo ukimtoa labda ukimtoa Chama, yani unaweza kumkuta mtu kama yeye Saido ambaye anaweza akafanya hiyo kazi. At least timu inacheza, lakini kule mbele kuna mtu ambaye ana uwezo wa kukaa na mipira akaitengenezea timu shape, akatengeneza nafasi za kufunga na wakati mwingine wa kufunga. Lakini pia tusisahau Saido ana uwezo mkubwa pia wa kufunga kwa mipira, kwa set pieces, kwa mipira kufa.
Set pieces. Free kicks.
Ni pia nikiungana na Dua kwamba tatizo linaweza likaja kuwa age. Simba amempa mkataba wa mwaka mmoja na nusu, mwaka mmoja na nusu, sita.
Miezi 6.
Lakini kama angeweza kupata mtu kijana zaidi, labda ingeza kwa inawezekana labda huko sokoni hakuna mtu kwa wakati huo, lakini kili kimataifa Saido anaweza kaja kuwa msaada mkubwa sana kwenye timu ya Simba.
Pengine ni kwa sababu ni hakuna mtu huyo kwa wakati huu, na mchango mkubwa sana. Mbwaduke, wewe maoni yako kuhusiana na usajili wa Saido Ntibazonkiza pale Simba?
Kwanza napinga na wenzangu kuhusu umri kwa sababu inatokana na performance uwanjani. Hapa tunapozungumza, sasa anacheza na vijana, sio hapo kwenye ligi.
Ndio.
Ukitaja top assist, tunaita assist eh? Wanaotoa assist. Chama na 9. Juzi Lianga ndo kampita Saido, maana walikuwa na 6 wote. Lianga sasa yani namaanisha Ayubu ana 7, yeye ana 6.
Ayubu.
Ana magoli 3, contribution ya magoli 12 Geita. Huu msimu huu hapa tunaoendelea. Huyo huyo tunasema mkubwa. Msimu uliopita zile sifa alokuambia Yanga wakafanya performance sio ya kitoto inaofunika katika misimu yote 12. Kwa sababu tu tulikuwa tunazungumzia Feitoto, nilishia hapo. Hatukujali mambo ya Kisijini na Mayele, MVP Bangala nani. Ingekuwa tunataja na wengine, tungemtaja na Ntibazonkiza.
Saido Ntibazonkiza.
Huyo huyo tunasema mkubwa. Sasa sidhani issue ni performance. Hapa tunapozungumza contender wa mchezaji bora wa dunia kwa vyovyote vile, Messi hataacha kutajwa. Ana miaka 35. Wachezaji walio deliver sana World Cup, Luka Modric ana miaka 37. Cristiano Ronaldo ana 37. Benzema ndo mchezaji bora wa dunia hivi sasa ana miaka mingapi? 34 plus. Kwa hiyo issue ni kuperform. Siku hizi mpira umebadilika sana. Wakati mwingine misuli na mabavu haitumiki sana, pengine akili na kujua pa kujiposition. Ninachosema hivyo, naunga mkono ujio wa Saido Ntibazonkiza Simba.
Saido pale Simba.
Bahati mbaya tu kwa wapinzani wanaongezewa matatizo. Yaani wapinzani. Kwa sababu hapa ilipo wapinzani wanakumbana na matatizo mengi sana wakicheza na Simba. Especially kwenye department ya viungo washambuliaji.
Viungo washambuliaji.
Hii ni addition tu. Simba yani wana utajiri wa viungo washambuliaji, alafu wanaongeza tena. Maana mtu mwingine anaweza akasema sasa ulafi. Simba kwa sababu kumbuka ina Sako, ina Banda, ina Chama.
Na Sako, na Chama, ina Banda.
Huyo mwenyewe nani Pili, japokuwa anaongoza kwa magoli kwa klabu ya Simba. Pili sio center forward kama unamfuatilia vizuri. Maana kiungo mwingine huyo, si ndio? Kwa hiyo wana rundo afu anaongeza ingine. Sasa hii sifa unaweza lakini ni kitu kizuri kwa Simba kwa sababu Simba tofauti na klabu nyingine, mtaji wao wa kufunga magoli hautegemei sana center forward. Sijui sasa wakishasajili kama watampata sokoni katika dirisha dogo ambaye atadeliver kwa kiwango cha Simba. Msimu uliopita Simba wakiwa na Mugalu, wana Boko, wana Kagere, baada ya mechi 17 kama hizi tunazungumza, Simba walikuwa na goli 19, wameruhusu goli 6. Leo hii Simba ambayo tunasema ina tatizo ujue center forward, Simba ina goli 38. Hebu angalia tofauti kutoka 19 mpaka 38, si mara mbili hiyo?
Mara mbili.
57.
Sasa ina maana kwani kufunga tukariri tu mpaka center forward? Inawezekana kwa sababu kuna baadhi ya mechi wapinzani watajua kuwakaba huko unahitajika center forward wa design ya kina Dua Said ajue jinsi ya kufanya, si ndio? Lakini Simba generally kwenye uchezaji wake Wanadeliver wakiwa hawana huyo ambaye sisi tunaona kama wamepungukiwa naye. Wana goli 38, hamna timu yoyote. Yanga si wana Mayele, hawana goli 38 Yanga. Wana goli 33. Haya, taja timu nyingine. Azam si wana Prince Dube, Mpumelelo, si wana Kola, si wana Idris Mbombo. Hawana magoli 38, wana magoli 25 hapa tunapozungumza, sio? Wao ambao unasema ujue center forward Simba wana goli 38. Kwenye Champions League wamepiga mtu 4, wamepiga mtu 3 nyumbani na 3-1, 4, sijui 3, magoli ya kutosha tu.
Tatu.
Simba hii. Kwa hiyo kwenye mtaji wao huo wa viungo wanaongeza balaa lingine. Ndio maana sasa hii too much. Kwa sababu kumbuka Piri kama nilivyosema kiasili sio center forward, ana goli 10. Chama ana assist 9, magoli sidhani kama amefika 3, lakini ana assist 9. Haya, Ntibazonkiza anakuja akiwa na mtaji alioacha Geita, ana assist 6, ana goli 3.
Ana magoli 4.
Ana magoli 4.
Manne.
Toba, sasa jumlisha na Sako ana goli 5. Kuna mabeki wa Simba ni kama viungo nao. Yaani nazungumzia hapo ukitaja wa top wa kuassist unamchukua tena na Shabalala ana assist 5.
Shomari Kapombe, unamchukua Mohamed Hussein
Shabalala ana 5. Yaani katika watu wa kuassist wale umkose. Chama huyo, Chama huyo katika mechi 6 zilizopita Simba amefunga goli 17, yeye kashiriki goli 13. Hapa nimehesabu assist, ana assist 7, ana pre-assist 4, alafu ana magoli jumla 13.
pamoja na kufunga.
Ukichukua magoli yote 38 ya Simba, mimi nimehesabu, nimefuatilia, nimeangalia 37.
37 nafikiri. 37.
Ana assist, ana magoli, ana pre-assist, toto kijumlisha hizi waga hatuna kawaida kufuatilia hizi. 24 Chama. Kwa hiyo ina maana sasa Simba labda unaona isitokee timu ikamkamata, kwa sababu kumbuka Simba wakati Chama amekosa mechi 3 kwa sababu ya adhabu, uliona Simba jinsi ilivyo struggle kidogo, ikiwemo mechi dhidi ya Singida Big Stars, si ndio?
Uliona elimu.
Sasa maana yake wakileta huyu mbadala hawezi kuwa kama Chama. Tumesema hapa Chama Chama, Dua Dua, Pitatino Pitatino. Kwa hiyo Chama Chama, Ntibazonkiza Ntibazonkiza. Lakini katika level ya aggressiveness, ule upambanaji, ule kuchomoka kwa kasi, Ntibazonkiza hapa tiki yake itakuwa kubwa kuliko Chama.
Kuliko Chama.
Chama anatumia akili nyingi kuliko nguvu. Ntibazonkiza ana mgawanyo wa akili na nguvu. Umeshaona eh? Kwa hiyo ina maana Simba wamejiongezea hapa kitu. Kuna watu ambao nao wana viwango mno, ila sasa wanakuwaga maji kupwa maji kujaa. Leo unamsifia, kesho anapotea mtu kama Sako. Kwa sasa Simba ina maana combination hiyo na mtaji wao mabao unatoka huko. Kwa hiyo naona ni uamuzi sahihi kwao, japokuwa kuna haja ya kutekeleza haya waliosema legendary kama Dua kwamba wapate waongeze nguvu.
Ni uamuzi sahihi.
Boko yupo, maana tusimkosee heshima, ana goli 5 katika hizi mechi 6. Lakini wakipata mwingine wakuja kuchallenge hiyo nafasi, kuna baadhi ya mechi watacheza hawatahitaji miujiza ya kina Chama, kina Ntibazonkiza, kina Sako, kina Peter Banda. Watahitaji center forward afanye mambo ya ziada.
Nyinyi wachambuzi, kwa nini msiwaambie Simba ukweli? Yaani kwa nini Simba watafute mbadala ili hali ya Habibu Kiombo yuko pale, Kibu Dennis yuko pale? Wale si ndio ambao wanapaswa kuchallenge hiyo nafasi siku zote.
Brother, Simba kweli, unajua ukishaona watu hao legendary waga waongee straight, wanaongea kibusara busara, watafuta. Kwani wao hawajui unafikiri? Namba zinaongea, center forward inatakiwa iongee namba mabao.
Kaniuliza hilo swali nikamjibu mimi.
Mkorofi huyu anataka kugombanisha. Kiombo aja labda kwa kocha, manake Kiombo nao ukimuona yuko vizuri, huwa anatoka ana force ana nini, lakini unajua ukileta mchezaji mwingine inamaanishi wengine wabaya, ni kuongeza challenge tu katika kuongeza ushindani kwenye nafasi husika. Hamna alosajiliwa Simba ambaye hakuthibitisha ubora kwingineko.
Haya bwana.
Huwezi kupata nafasi timu kama Simba hivi hivi.
Dua anataka kuongeza.
Nilimjibu wiki iliyopita nikamwambia Kiombo kama Kiombo ni mchezaji mzuri sana.
Yeah.
Inawezekana kakosa labda mshauri wa kumwambia bwana wewe unahitaji hiki sasa hivi. Lakini kama atapata mshauri wa kumwambia basi atatokezea kuwa striker mmoja mzuri sana kwa sababu ana kila kitu. Mimi
Mimi ningekuwa Moses ningemwambia sasa ufanye hilo.
inawezekana vijana wa sasa hivi wanashindwa kwenda kumwambia mtu. Unajua tulivyokuwa tukicheza sisi zamani, mimi nilikuwa nikimaliza game na kwenda kwa Innocent Yaule.
Yeah.
Alafu namuuliza, brother, leo nimecheza lakini unaonaje?
Nimepungua nini?
Kwa hiyo hii ndo kwa sababu alikuwa mkubwa kwangu, ananiambia unacheza lakini kuna sehemu fulani ile ongeza hiki. Sasa inawezekana leo Kiombo anashindwa kwenda kwa Boko. Yaani hataki asitake, Boko ana uwezo mkubwa kuliko Kiombo. Na Boko kacheza mechi nyingi. Kwa hiyo Kiombo anatakiwa amfuate Boko, amwambie. Boko juzi kaja akatuonyesha, kacheza mechi moja tu katumbukiza mbili.
Naam.
Kiombo kacheza mechi zaidi ya tatu.
Kakosa zaidi ya goli 5. Kwa hiyo pale unatakiwa umfuate mtu kama Boko. Anko, leo umecheza game moja tu lakini umescore goli 2.
Umetupia.
Vipi?
Hebu ni kitu gani ambacho unakifanya? Kusoma kila siku unatakiwa usome na ndio utapata elimu. Usijione labda kwa sababu na mimi naanza Boko anakaa nje ukaona wewe labda ni zaidi ya Boko.
Ni bora kuliko yeye.
Kwa hiyo unatakiwa wewe uwe chini ya Boko upate elimu yani.
Kwa wazoefu.
Ujifunze.
Haya, tuiangazie sasa Dar es Salaam Derby, Azam FC dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Tofauti ya pointi 7 pale katika mbio za kuwania ubingwa wa ligi kuu. Dua, unatugea mechi ya aina gani?
Mimi naweza kusema mechi ya leo itakuwa ya wenyewe wanavyosema ya vunja shoka. Kwa sababu nikitizama Yanga sana mimi niko pale katikati, kwa sababu mechi hii itaamuliwa na watu wa kati.
Naam.
Kutokana na uwezo wa wachezaji wa Yanga pale katikati, na nikitizama uwezo wa wachezaji wa Azam, kuna huyu Akaminko.
James Akaminko.
Akaminko.
Yaani ni mchezaji ambaye ametokea mimi kunifurahisha sana kutokana na jinsi anavyoimudu ile namba, akisaidiana na yule Sopita nani
Bajana.
Bajana.
Bajana. Yaani ni watu ambao wameikamata pale katikati, na hata anapokuja yule mchezaji mmoja ana mategetege tafutafu anaitwa Ndala, Isa Ndala.
Ile eneo la katikati.
Isa Ndala.
Sasa nikija kwa upande wa Yanga na kwenyewe mimi kuna mtu mmoja ni piga huu, mimi naweza kusema Azam walipoteza dhahabu. Sure Boy. Sure Boy mimi bwana mpaka kesho kutwa yani, ni mchezaji ambaye kwa pale katikati anaisaidia sana Yanga, lakini wengine huwa hawaoni, wanamuona Aucho. Aucho kwangu mimi nasema mchezaji wa yani kama soft touch. Ni mchezaji ambaye hachukui mpira kudribble kuingia kutafuta pasi zile za penetration. Aucho anacheza touch moja, touch moja, alafu tena zinaenda kama square. Lakini Sure Boy ni mchezaji ambaye anapasua kwenda kutafuta zile pasi za penetration pasi na kupiga sehemu za pembeni. Kwa hiyo hii mechi itaamuliwa sana na watu wa katikati.
Dua, ulipokuwa unamtaja Abubakar Salum Showboy, ukanikumbusha kipande cha si mjadala, yani ni mtu ametoa hoja halafu mwingine tu akajibu. Kuna akaunti imeandikwa Yazid Bakhresa, iko verified Twitter.
Ndio.
Ni nani katika familia ya Bakhresa simfahamu, lakini nakwambia kwamba ni akaunti ambayo iko verified.
Ndio.
Kuna bwana mmoja anajiita Madenge huko huko Twitter, yeye akawa ameandika kuhusiana na sakata la Faisal Salum kuhama kutoka Yanga. Tumezungumza hapa mwanzo alikopo Jemedari, nanyi tumezungumza pia kwamba Azam inahusishwa tu, lakini Azam haijatajwa popote, sio na Faisal, sio na klabu ya Yanga, wala sio na
Wenyewe.
Wenyewe.
wenyewe Azam FC, popote pale haipo. Lakini kwa sababu imekuwa ni minong'ono ya watu, huyu bwana Madenge akawa ameandika kwamba kama itakuwa hivyo ndivyo Azam itakuwa wanamsajili Faisal, basi yeye atakuwa ameumia sana. Hii akaunti ya Yazid Bakhresa ikawa imemjibu ikamwambia, mbona nyinyi mlipomchukua Sure Boy si tulinyamaza?
Sure Boy.
Yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo
Ni kweli.
yani nachukua hilo kutokana na kile ulichokizungumza, umuhimu wa Abubakar Salum Sure Boy, na unaposema kwamba Azam FC walipoteza dhahabu, hivyo Azam FC ambayo wamiliki wake ni familia hiyo ya Bakhresa, hata wao inawauma kwa haya maneno kwamba mbona sisi mlipomchukua Sure Boy tulinyamaza.
Sana.
Mbwaduke,
Yeah.
point 7 ndizo ambazo zinatofautisha Yanga ikiwa kileleni dhidi ya Azam FC iliyopo katika nafasi ya tatu ya NBC Premier League. Mchezo wa kwanza suluhu mabao 2-2. Kipindi cha kwanza umetuambia mwanzo Azam walitawala, halafu Yanga wakaja kudominate katika kipindi cha pili na kusawazisha mabao ambao walikuwa wamefungwa. Unauona mchezo wa aina gani hii leo?
Samahani Moses, kabla sijafafanua nirekebishe kidogo. Mwanzo tulikuwa tunatumia takwimu, unajua very important eh. Nilisema Simba ana goli 38.
Naam.
Kuna mtu alinikumbusha ni kweli Simba ana goli 37.
Clecence ni 37.
Kwa hiyo watazamaji wako mimi ndo nilotamka, naomba radhi, sio 38, ni 37.
Ni 37. Shukrani sana Mbwaduke kwa uungwana.
Msimu uliopita Simba alikuwa na goli 19 mechi ya 17 kama hii, wakiwa wameruhusu mabao 9.
9.
Leo hii wana magoli 37, wameruhusu magoli 8. Simba ambayo ilikuwa na mastriker Wenye majina makubwa washa prove katika ligi hii na kimataifa, kwa maana ya Mugalu, kwa maana ya Boko, kwa maana ya Kagere.
Boko, Kagere, Medi
Simba hii ambayo baadhi ya watu wananyoshea kidole haina striker, haina striker, wana goli 37 katika mechi ya 17.
7 na
Msimu uliopita msimu mzima walifunga goli 41, leo hii wanahitaji goli 4 tu katika mechi 13 zilizobaki kutimiza magoli waliopiga msimu mzima uliopita.
kufikia idadi ya magoli waliofunga msimu mzima uliopita.
Kwa hiyo niliona naelekea hapo sawa. Kuhusu mechi ya leo.
Shukrani.
Mechi ya leo ni katika mechi ambazo nasema ni zile za kuvutia sana, mbali na hizi stori za nje. Maana nazo zinaleta utamu wa mechi mwisho wa siku. Japokuwa inaikawa watu kiroho juu, baadhi wengine kiroho juu cha furaha, wengine kiroho juu cha hofu, kupoteza mchezaji, lakini kwa maana uwanjani inaleta mvuto zaidi kwa sababu ukiangalia kwenye msimamo Yanga tayari wameshaacha point 7 Azam. Azam ambayo imepania msimu huu kuwa miongoni mwa title contenders kuja kuchukua ubingwa wa ligi kuu, na wanaonyesha uwanjani hasa baada ya mabadiliko ya benchi la ufundi kuingia Kalimangonga Ongala ambaye nadhani mpaka sasa hajafungwa isipokuwa ana sare mbili.
Na kimsingi si baada ya kuingia, tutumie neno kurejea, kwa sababu mwanzoni tulipokuwa tunakizungumza hapa na Jemedari alikuwa ametukumbusha kwamba Kalimangonga ilikuwa ni sehemu ya technical bench ambayo walitwaa ubingwa wa kipindi kile VPL, yeye akiwa ni sehemu ya kocha mchezaji 14, naam,
Yeah. Kwenye nafasi bila unamaanisha mwaka 2013-14, na si vibaya kujikumbusha huko 2013-14 Azam mpaka kufika mechi ya 17 best performance ndio ambayo wanaifanya msimu huu. By then walikuwa na pointi 37. Leo wana pointi ngapi? 37. Yaani baada ya mechi 17 mwaka 2013-14 walikuwa wameshinda mechi 10, sare 7.
13 14.
Safari hii hawajawa na unbeaten, lakini kwa maana ya points bado na 37. Tofauti tu msimu ule walikuwa wamefunga goli 31, wameruhusu 12. Huo mwaka ambao unbeaten wakachukua ubingwa.
Naam,
Msimu huu ana goli 25 mpaka hapa tunapozungumza wameruhusu mabao 16. Ndio tofauti tu. Kwa hiyo ni Azam miongoni mwa Azam bora kabisa inaenda kukutana na Yanga leo hii, kwa sababu rekodi hizo ninazokupa ni ndio ambazo ziliwafanya wachukue ubingwa mwaka 2013-14.
13 14.
Bahati mbaya tu ni katika msimu huu ambao Yanga ina perform vizuri sana. Hata Simba nimekupa hizo data, watu wananyosha nkeda. Simba haiko vibaya, ila inapozwa na performance za Yanga. Yaani Simba performance yake, si nimeona nimekupa hapo? Ni kwamba Yanga wanafanya vizuri zaidi. Yanga sasa hivi performance yake hizo point 44 ni performance ya asilimia 86. Haijawahi kutokea timu yoyote kumaliza msimu na hiyo 86. Hata Yanga yenyewe na wasiwasi inaweza isiendelee vivi mpaka mwisho, kwa sababu ni performance ya juu mno. Yaani unachukua point 44 katika 51 za mechi 17 ni performance ya asilimia 86.
Kuweza kuimaintain hiyo.
Waliwahi kufanya hivyo mwaka 2018-19 mpaka mechi kama hii Yanga walikuwa na pointi 47. Kilichotokea baada hapo mwisho wa msimu Simba alikuja kugeuza, kupindua meza kibabe, wakaja.
Hayo maneno watu wa Yanga hawezi kutaka kuyasikia.
Umeshaona?
Yaani hayo unayosema sasa hivi hayo kwamba msimu huo ilivyokuwa, alafu mwisho wa safari
18-19 Yanga walikuwa na pointi 47, Simba na pointi 42 ikiwa mechi ya 17.
watu wa Yanga hawezi Mbwaduke, hayo maneno watu wa Yanga hawezi kutaka kuyasikia bwana.
Maana yake nakumbusha wanaweza, kwa sababu kikosi cha sasa hivi ukiwatajiwa na utajiri ku maintain hiki walichonacho waendelee hivyo, si ndio?
Kwa hiyo manake ni kwamba watumie sasa yale yaliyotokea kule kama funzo la wao kuweza kuhakikisha kwamba kama ulipotumia neno ku maintain hiyo nani mpaka mwisho,
Yeah, ku maintain kiwango. Na funzo lingine, japo nisije nikatoka nje ya mada, mwaka 2015-16 mpaka kufikia mechi ya 17 Simba ndo walikuwa vinara, wana performance kama ya Yanga hii. Yaani wana pointi 44, wameshinda mechi 14, sare 2, wamefungwa 1. Kilichotokea baada hapo, Yanga walipambana, walipambana. Mwisho wa msimu Yanga walimaliza na pointi 68, Simba wana pointi 68. Yanga amefunga goli 57, ameruhusu 14, Simba amefunga goli 50, ameruhusu 17. Yanga akachukua ubingwa kwa GD. Yaani tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa.
kwa tofauti ya goal difference.
Kwa hiyo kiwango kama hiki Simba waliwahi kupoteza ubingwa wakiwa katika mechi ya 17, kiwango kama hiki cha Yanga mwaka 2015-16 ni Yanga walikuja kuwapindua. Kwa hiyo Yanga nao wasichukue kwamba ligi imeisha. Of course bado mechi 13 wanajua hayo. Kama waliweza msimu uliopita basi waendeleze hivi hivi. Kwa hiyo mechi ya leo maana tusije kutoka nje ya mada, ni kwamba natarajia kuona kocha Nabi sasa atakuwa na silaha gani mfano yakitokea kama mechi iliyopita.
Naam.
Kwa sababu mechi iliyopita Yanga dhidi ya Azam mpaka half time Azam alikuwa top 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 top. Na kikubwa alichokifanya Kalimangonga Ongala, ili kwa mechi yake ya kwanza sio ya pili, nimesahau kidogo. Lakini kwamba walikuwa na nidhamu mno mno. Wakifika katikati ya mstari wa unaogawa uwanja, watu ambao walikuwa na uhuru wa kuliendea lango la Yanga kwa kasi bila break, Alikuwa ni Kipre Junior, alikuwa ni Ayubu Lianga, nadhani na Prince Dube. Wengine wote hata kama wamemiliki kiasi gani walikuwa na nidhamu, hawaendiendi.
Mstari wa kati ndio mwisho.
Hilo liliwapa wakati mgumu sana Yanga, na mara nyingi walikuwa wakienda labda mipira iliyokufa, lakini ile open play wakifika kati pale, wengine unaona wana break, wanaenda wao watatu. Hilo liliwapa wakati mgumu Yanga. Katikati pale Bajana alikuwa super, nazungumzia hiyo mechi ya 2-2. Kipindi cha pili Mwalimu Nabi tulishazungumza, akafanya mabadiliko ambayo alimhusisha ujio wa Faisal Salum.
Faisal Salum
Nakumbuka siku ile Yanga inaonekana walikuwa wameambiana mazoezini, kila wakipata nafasi mtu yote anapiga shuti from afar, shuti kutoka mbali, inaelekea wanamjua Amada labda na kasoro fulani hivi mipira ya mbali, Mayele nani wali attempt nyingi sana, bahati mbaya zilikuwa zinaenda nje.
ana udhaifu huo.
Alivyoingia Faisal attempt zake zilikuwa zinaenda golini, akapata bao mbili za kusawazisha, mechi ikaisha hivyo. Na kipindi cha pili Yanga walidominate zaidi, na hasa baada ya mabadiliko pale kati, kwa sababu mwanzo nadhani alianza Bigirimana, Faisal alikuwa nje, Azam walipateka sana, Akaminko was super. Sasa leo hii maana yake washaji wana wanafanyaje? Inaleta utamu zaidi wa mechi hiyo, kwa sababu nataka kujua kiufundi watakuja vipi, na je ile silaha ile ambayo Nabi alikuwa akiitumia leo hii na mgogoro, maana yake huenda isiwepo. Hatuwezi tukasema hata kuwepo, tunaweka na asilimia kidogo, huenda, kwa sababu timu hizi na mambo mengi bwana.
Isiwe. Naam. Na kwamba huenda
Hivi saizi unajua anazungumza nini, washamaliza jioni unamuona na jezi. Yes, Simba Dua anajua
na sio tu kwamba Dua anajua, lakini pia tunarudi pale pale kwamba kwa sababu hakuna kilichothibitika chochote katika haya mambo, na tumeendelea kusema kwamba ni mambo ambayo yameendelea kujadiliwa
Mpaka dakika
na ni
Yes,
mitandaoni,
mchezaji wao.
na ana mkataba nao.
bado ni mchezaji wao, kwa hiyo
Yeah.
Yes.
wana haki nayo,
Kwa hiyo hii ni miongoni mwa mechi bora kabisa ambayo kwa aliye na nafasi kwenda kwa Mkapa hatajuta, na aliyekuwa mambo ya vingamuzi arekebishe maswala mapema atafaidi kwenye TV.
tunatarajia kuiona. Atakayekuwa mbali hatujuta.
Ni mechi nzuri sana.
Clecence Kunambi, unauona mchezo wa aina gani hii leo katika Dar es Salaam Derby?
Kihistoria ni mchezo mgumu. Yanga na Azam haijawahi kuwa mechi rahisi tangu Azam wameanza kushiriki ligi kuu kwa mara ya kwanza mwaka 2008. Mechi hii imekuwa ni mechi ngumu. Wamekutana mara 29. Wamekutana mara 29. Yanga ameshinda mara 11, Azam ameshinda mara 9. Wametoka sare mara 9. Unaona? Kwa hiyo hizo takwimu ziko very close, inakuonyesha jinsi gani mechi ya Yanga na Azam ni mechi ya pili kwa ugumu kwa Yanga kutoka labda mechi na labda na mtani wa jadi na Simba.
Watani wa jadi
Lakini nikiitazama kwamba hii ni mechi aina gani, nikimfuatilia kwa mfano Kali ya Ungala, Yanga kwa mfano kama Yanga hawana tatizo la wazi moja kwa moja ambao unaweza kusema Yanga wana tatizo la wazi labda kwenye midfield, kwenye defense, kwenye striking force, yani kwamba lile moja kwa moja la wazi. Lakini ukiangalia kwa mfano kwa kesi kama ya Azam, uzoefu wa mechi kadhaa walizocheza hapa nyuma umeonyesha kwamba wana concede sana magoli. Safu yao ya ulinzi ina concede sana magoli. Katika mechi tatu tu ngaje zinaweza kuwa na interval, Azam wame concede goli 6. Naanza na mechi kwa mfano katika hizo tatu nimeziweka kwamba mechi na Mtibwa ile Azam wameshinda 4 4 3
tatu
Karusta
away. Mechi na nani Kagera wametoka sare ya 2-2, goli 5 hizo wameconcede. Mechi na Geita sare ya 1-1,
na Geita bao 6
bao 6. Kwa hiyo backline ya Azam nadhani ina maswali ya kujibu kuelekea kwenye mchezo kama leo ambapo wanakumbana na Yanga ambayo ina top scorer Fiston Mayele mwenye magoli 13.
13 sasa hivi
Nikisema kwamba Yanga haina tatizo la wazi, kwamba sio kama haina tatizo kabisa, tatizo haina tatizo la wazi, lakini Yanga nayo ina tatizo kwenye goal sharing, kwenye kufunga magoli wale watu, share magoli kama ambavyo iko kwa Simba katika goli zao 37, umeona watu wana contribute goals nyingi.
wengi
Na tatizo ambalo ngaje sio la wazi sana sasa unapokutana na timu ambayo inacheza kwa discipline. Na leo Azam kwa nini nikijaribu kuforesee kwamba wanaweza kaingia na approach gani, nafikiri Azam wanaweza akacheza mechi ya leo kama walivyocheza na Simba, ambapo Prince Mpumelelo Dube aliwafunga Simba. Walicheza kwa nidhamu ya hali ya juu against top team, hasa timu ambayo inapenda kuenjoy possession kama Yanga. Simba nao ni timu ambayo always inapenda kuenjoy possession. Azam waliamua kuachia mpira Simba, Akawa na break kwa counter, walicheza kwa discipline ya hali ya juu sana. Kwa hiyo nikijaribu kuangalia mchezo leo, naona kabisa Azam watacheza, Kale Ongala ata approach mchezo kwa discipline ya hali ya juu sana. Wanaweza waka sit back, lakini waka launch some kind of counter attack. Shida inakuja sasa kwenye wide players wa Yanga. Unaona? Kwenye wide players wa Yanga, kwa mfano Jesus Morocco na Tuisila Kisinda, namna gani wanavyoweza kumfree Mayele.
Iwapo watacheza hao na wataja
Iwapo watacheza hao, mara nyingi wao wamekuwa wakikimbia pembeni tu, walitafuti box. Unaona, ndio maana umeona mara nyingi akiingia Morrison, akiingia na Faridi Musa katika timu ambayo imeamua kucheza kwa discipline kubwa against Yanga, unaona kidogo Morrison na Faridi Musa wanaofa kitu tofauti, wanawafungua ile beki, kwa maana sasa
Wanafungua.
kwa kuingia ndani
wanapata mpira, wanaitafuta box, lakini pia wanatoa room kwa wing back kwenda
wing backs kuna nini?
jaribu kuiangalia hilo. Lakini kwenye midfield naona Sospeter Bajana, Kenneth Muguna, Akaminko is superb.
Akaminko.
Lakini kama watakuwa na Isandala itakuwa ni advantage zaidi kwa Azam, kwa sababu kwenye mechi za karibuni sijamuona Isandala kwenye timu ya Azam, lakini mchezaji muhimu kwao.
Dua, kwa uzoefu wako wa mechi za utani wa jadi, tukiweka pembeni dabi, wakati wako ulipokuwa unacheza Azam haikuwepo.
Naam.
Sasa wewe tupitishe kutoka katika experience ile ya dabi ya Kariakoo. Leo hii Azam FC na Yanga, approach katika dabi unafikiri inaweza ikawa ina athari kiasi gani katika mchezo mzima? Tension kwa wachezaji, pengine jana nilikuwa namsikia kocha Juma Mgunda alikuwa amefanyiwa mahojiano na kituo kimoja cha redio, akawa anasema kwamba wakati alipokuwa akifundisha kama Coastal Union, unaweza ukajikuta unashangiliwa na mashabiki 300,000. Kwa hiyo ukifanikiwa hawa ndio wanaokushangilia, lakini ukishindwa kufanikiwa hawa ndio wanaokulaumu. Lakini akasema kwa sasa hivi kwa klabu ambayo anafundisha ni klabu ambayo inatazamwa Afrika nzima, ina mashabiki ulimwenguni. Kwa hivyo idadi ya hawa watu inaongeza vitu vyote viwili kwa wakati mmoja. Pressure ya kuhitaji ushindi, na ukishindwa namna ambavyo hawa watu wote wanakuzonga, lakini pia unapofanikiwa hawa watu wote namna ambavyo wanakupongeza. Hii inaongeza pressure kubwa sana kwa wachezaji, pengine technical bench, kwa timu zinapokutana hasa katika michezo ya dabi. Tupitishe kutoka katika uzoefu wa Kariakoo Derby, Simba wanapokutana na Yanga, Yanga wanapokutana na Simba, unafikiri wachezaji leo hii katika hii Dar es Salaam Derby wanakuwa katika hali gani?
Katika mechi kama
Tuzungumzie sana sana wachezaji wa ndani, kwa sababu pengine wa kimataifa huwa labda hawafeel sana hilo. Kwa wachezaji wa ndani.
kwa wachezaji wa ndani, mechi kama hii kwanza, ukishakuwa mchezaji afu ukapata mechi kama hii, kwanza ni mechi ambayo wewe unatakiwa ulitangaze jina lako. Na sana kwa upande mimi naweza kusema wa Yanga, wao ndo watakuwa na tension zaidi, kwa sababu Yanga ni timu ambayo imebeba wapenzi wengi. Wapenzi wa Yanga ni sawasawa na wapenzi wa Simba. Ni asilimia kubwa ya Watanzania ambao wanazipenda hizi timu. Kwa hiyo mechi kama hii leo ikitokezea Yanga wakapata labda matokeo ambayo si ya kuridhisha, yani katika mitandao kwanza itabeba asilimia ya watu kubwa kuleta maneno ambayo labda yasiyofaa. Kwa hiyo ukichukulia timu kama Azam, Azam ni timu kubwa lakini ni wapenzi wachache. Kwa hiyo hata wachezaji wao wanapoingia kwenye game kama ya leo, kidogo wale wanakuwa hawana yule munkali sana. Kwa sababu leo Yanga ikitokezea wakifungwa, mimi naweza kusema ile pilau walokula Azam siku ya Simba itakuwa dogo. Inawezekana hata sisi tuliokuwa wachambuzi hapa tukaalikwa.
Tukaalikwa.
Piga debe.
Kwa furaha mimi ninavyoona ya viongozi wa Azam, kwa sababu leo mimi naweza kusema Azam wakija kusema wanapambana, mimi nawapa nafasi kubwa ya kushinda.
Unawapa nafasi kubwa ya kushinda.
Nawapa nafasi kubwa ya kushinda. Nikitizama ule upande wa mbele wa Azam una watu ambao wanalijua goli. Yanga kama walivyotoka kusema wenzangu, sana Yanga huwa wanamtegemea sana Mayele.
Fiston Mayele
Kimkaba Mayele ukitizama na huyu ndugu yetu au mimi naweza kusema mdogo wangu ambaye leo inawezekana labda asicheze, basi utaona tofauti kubwa leo kwenye game ya leo, kwa sababu uzuri wa Faisal Yeye huwa anazingoja zile loose ball ambazo zikianguka tu, kwanza huwezi kujua katokea wapi, utasikizia shuti tu, kama alikutoka basi goli.
asicheze.
Kwa hiyo kwa upande wa Yanga leo wana kazi kubwa ya kufanya, lakini mpira ni dakika 90.
Tuzisubiri hizo.
Chochote kinaweza kutokea.
Shukrani sana Clecence Kunambi, shukrani sana Ramadhani Mbwaduke, shukrani sana Dua Said, shukrani sana wewe ambaye tumeamka pamoja hii leo katika Sports AM ya AzamSports 1 HD. Jina langu ni Moses Mohamed. Wakati wetu umekuwa hautoshi sana kuendelea kuangazia mengi ya kimichezo, hususan kuendelea kuuchambua mchezo huu wa Dar es Salaam Derby, lakini nikukumbushe kwa kifurushi cha shilingi 23,000 utakuwa una uwezo wa kutazama chaneli zote za sports kupitia katika kisimbuzi cha Azam TV. Hivyo utakuwa una haki ya kutazama mtanange huo, lakini pia bila kukosa vitasa kesho siku ya Boxing Day. Tukutane tena Jumapili ijayo, Mungu akijalia. Mimi ni Moses Mohamed, hii ni Sports AM.